Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti ni kutokea bungeni Dodoma na inahusiana na masuala mazima ya changamoto mbalimbali za barabara, na inaonekana wazi ya kwamba huenda kukawa na tatizo pia TARURA na katika mamlaka mbalimbali kama TANROADS ambazo zinahusika na ujenzi wa barabara mbalimbali nchini. Na mbunge Monni ameuliza bungeni leo ya kwamba kuna shida kubwa TARURA, fedha za barabara zinaenda wapi? Nikimnukuu alichozungumza anasema, sina hakika kama kuna takwimu sahihi za ugawaji wa fedha kulingana na urefu wa kilomita za barabara. Nimekuwa nikiona kuna shida kubwa kidogo TARURA. Tumeongeza bajeti mwaka jana, lakini fedha zinazokuja shilingi ni ile ile. Sasa tunapoongeza huwa inaenda wapi? Mohamed Monni, mbunge huyu wa chama cha CCM katika jimbo la Chemba pale ameuliza leo hii Jumatano Aprili 17 bungeni jijini Dodoma wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kumekuwa na changamoto katika barabara nyingi, tukizungumzia katika mikoa mbalimbali, hususan katika mkoa wa Arusha. Tulikuwa tunazungumza jana kuhusiana na changamoto ambayo inawakumba wakazi wa Mianzini, na changamoto ikiwa ni barabara hiyo hiyo, mafuriko kila siku. Na kifupi ni kwamba ripoti za ndani ndani, mkandarasi bado hajalipwa. Kwa hiyo inaonekana kabisa ya kwamba bado fedha hazitoki kama ambavyo wabunge wanaidhinisha kule bungeni. Kwa hiyo ni jambo ambalo limejadiliwa pia kwamba fedha zinaenda wapi. Majibu kutokea bungeni, tuungane hapa na Bunge Live kwa ajili ya kufahamu kile ambacho wabunge wamejadili, lakini maoni yako ni ya muhimu pia.
Naomba niongee kidogo kuhusu TARURA. Wenzangu wameongea sana, lakini naomba hili lizingatiwe kidogo. Sina hakika, narudia tena, sina hakika kama kuna takwimu sahihi za ugawaji wa fedha kulingana na idadi, kulingana na urefu au idadi ya kilomita. Nimekuwa nikiona kuna shida kubwa kidogo. Kuna shida kubwa kidogo TARURA. Tumeongeza ceiling, tumeongeza bajeti mwaka jana, lakini fedha zinazokuja ceiling ni ile ile. Sasa ile tunayoongeza huwa inapelekwa wapi? Eti sijui wabunge wenzangu, nilikuwa namuuliza mbunge mwenzangu hapa, hivi wewe zile fedha tulizoongeza mwaka jana kwenye bajeti umeziona? Nimeendelea kupewa ceiling ya muda mrefu ile ile wakati tumeongeza fedha. Sasa sijui nini kinaendelea. Naomba sasa, hebu basi ifanyike tafiti sasa, ifahamike wazi kwamba jimbo fulani au wilaya fulani urefu wake wa kilomita ni kadhaa, na wapewe fedha kulingana na urefu kulingana na kilomita zilizopo. Unaweza ukashangaa Kiteto au Chemba ina kilomita ndefu, lakini mtu ambaye ana wilaya zenye barabara za kilomita kidogo anapewa fedha kubwa kuliko yule ambaye ana kilomita nyingi. Sasa hii hapa naiomba ifanyiwe kazi. Mheshimiwa Waziri, hili jambo niliwahi kusema huko nyuma, niliwahi kusema kwenye RCC, lakini pia naomba sasa we mwenyewe ulichukue. Ni lazima hizi rasilimali, hizi fedha zinazotolewa zigawiwe kwa uwiano sahihi ili zikatibu changamoto zilizopo. Barabara za Chemba zimekatika. Naomba nikwambie, kwa Mtoro kwenda Swaga Swaga tuliomba fedha za dharura kwa sababu mvua ilionyesha imekata hii barabara. Tukaomba Ilase Hande milioni 94.8. Tukaomba kwa Mtoro Sanzawa milioni 263. Barabara hizo zimekatika, na huko ndiko mashamba yalipo, na huko ndiko alizeti inayolimwa, huko ndo mazao yote yanayolimwa. Sasa sijui nini kinaendelea. Lakini pia tukaomba fedha Kidoka Pangalua milioni 146. Tukaomba fedha za soya Majengo milioni 101. Mheshimiwa Waziri, tunavyoongea hivi saa nyingine wewe mwenyewe unaogopa kupokea simu za watu wanaopita huko, kwa sababu magari ya minadani yanakwama, magari yanayochukua mazao yamesimama, na fedha zote tumeomba milioni 600 kwa ajili ya dharura, lakini mpaka leo tumepewa milioni 62.2 ambayo inatosha kutengeneza daraja moja tu. Kwa hiyo njia zingine tano hazipitiki. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nafahamu kwamba inawezekana hamuelewi ukubwa wa hili jambo. Hali siyo nzuri, hali siyo salama, mazingira ni magumu sana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tumeomba fedha za dharura, naomba fedha hizo ziweze kutolewa walau kunusuru hali iliyopo bwana.